Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako nyingi. Asante Baba kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu umeliandaa kwa ajili yetu. Mpe kila mmoja kibali cha kulisikia na kulielewa na hatimaye kulitendea kazi neno hili, ipate kuwa baraka katika maisha yetu, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho TWENDENI TUKAIHUBIRI INJILI. TWENDENI TUKAIHUBIRI INJILI. Marko sura 16 mstari wa 16 mpaka 15. Marko 16 mstari ule wa 15. Marko 16 mstari wa 15. Maandiko hapo yanasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Maneno haya Yesu aliyezungumza mara baada ya kuwa amefufuka katika wafu, alipotokea wanafunzi wake sehemu moja wakiwa wamejifungia ndani kwa kuwahofia Wayahudi, wamejifungia. Yesu akawatokea kule ndani walikokuwa wamejifungia, akazungumza nao maneno haya yakiwa ni maneno na maagizo ya mwisho kabisa wakati alipokuwa anataka kupaa na kurudi kwa Baba yake juu mbinguni. Tuangalie tena Mathayo 28 mstari wa 16 mpaka 20. Mathayo sura 28 mstari wa 16 mpaka 20. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hili ni agizo kuu lililo la muhimu ambalo Yesu aliliacha kwa wanafunzi, na sio kwa wanafunzi, kwa kanisa lake lote ulimwenguni. Agizo la kwenda ulimwenguni mote na kuihubiri Injili, na kanisa lolote lililo hai litafanya kazi hii ya kuihubiri Injili. Watahubiri Injili mahali pale walipo, watakwenda kila mahali wakihubiri Injili, na hawatakuwa na mipaka ya kuhubiri Injili, kwamba kuna mahali ambako hawataweza kwenda kwa sababu yoyote ile. Lakini agizo hili linatuhusu, na tena tunatakiwa kwenda ulimwenguni mote na kuihubiri Injili kwa kila kiumbe. Amen. Amen. Hivyo watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu watalitumikia agizo hili kwa ukamilifu pasipokuwa na udhuru wowote. Leo kumekuwa na udhuru mbalimbali ambao tunafanya watu wasubiri Injili, wengine wakisema hakuna pesa, hakuna hiki, hakuna kile. Udhuru wa namna hiyo Mungu hawezi kukubali. Agizo lake ni agizo lililo kuu zaidi ya maagizo ya wafalme wa dunia hii. Agizo lake linatakiwa kufanyiwa kazi pasipokuwa na shaka yoyote wala kizuizi chochote. Amen. Yesu aliagiza, Yohana sura 20 mstari wa 19 mpaka mstari ule wa 23. Yohana sura 20 mstari wa 19 mpaka mstari ule wa 23. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale palikuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati. Milango imefungwa, Yesu ameingia kwa miujiza.
Akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Maana walipaniki kwani huyu mtu imekuwaje milango imefungwa alafu ametokea katikati yetu? Akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake, akawa anawaonyesha yale makovu ambayo yalikuwa yamepigiliwa misumari, akiwathibitishia kwamba ni mimi. Maana Tomaso alisema, mimi nisipoyaona makovu yake yale misumari, yani sitaamini kwamba ni Yesu huyo. Kwa hiyo amekuja anawaonyesha makovu, akawaonyesha na kovu lililokuwepo ubavuni, maana ubavuni alichomwa mkuki, akijithibitisha kwamba ni yeye mwenyewe na wala sio vinginevyo. Amen. Aha. Kwa hiyo akawa hapo anaonyesha makovu yake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, msiogope, ni mimi mwenyewe kama nilivyowaambia kwamba nitafufuka, msiwe na hofu, amani iwe kwenu. Akawaambia sasa, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Yesu hapa akawa anazungumza na wanafunzi wake namna hiyo. Kama Baba alivyonituma mimi kuja ulimwenguni kuwaletea habari njema za wokovu, kuwaletea habari njema za ufalme wa Mungu. Sasa mimi ninaondoka, ninawapeleka ninyi mlioniamini, ninyi mlio wanafunzi wangu, ninyi mlio wafuasi wangu. Sasa mimi ninawapeleka ninyi kule ambako mimi mwenyewe nilipaswa kwenda. Ninyi ndio mtaenda sasa kuhubiri injili huko. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Maana yake nini? Tunapopeleka habari njema za ufalme wa Mungu, tunawahubiri watu habari ya kusamehewa dhambi zao. Amen. Kwamba wakimwamini huyo Yesu na kutubu dhambi zao wanapata msamaha, wanaokoka. Kwa hiyo sisi tunayo nafasi ya kuwafanya watu wasamehewe dhambi, na hivyo huko ndiko kunakoitwa kuwafungulia watu dhambi zao, kwa sababu tunawaelekeza ni jinsi gani watapata msamaha kwa Mungu kwa kumwamini Yesu, watafunguliwa dhambi zao. Lakini tukiacha kuwahubiri watu hao wasijue ni namna gani wanaweza kutoka katika maisha yao ya dhambi, hawajasikia habari za Yesu, watu hao wanakuwa wamefungiwa dhambi zao. Lakini sisi hatukupewa huduma ya kuwafungia watu dhambi. Tumepewa huduma ya kuwafungulia watu dhambi zao kwa kuwahubiria habari njema. Amen. Na hilo ndilo ambalo Bwana anahitaji kuliona likitendeka, likifanyika sawasawa na agizo lake alilotupitia. Mungu anafurahi sana, mbingu inafurahi sana inapoona kwamba kanisa limejitia nia kuhubiri Injili, maana hiyo ndio kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya, na pale ambapo aliondoka akatuagiza sisi tuweze kuishika hiyo kazi, tuweze kuendelea kuifanya hiyo kazi na kuhakikisha kwamba watu wanafunguliwa dhambi zao, watu wanahubiriwa habari njema, watu wanasamehewa dhambi zao, hawa watu wanapata uzima ulio wa milele. Amen. Mungu anafurahishwa na kazi hiyo kuliko unavyojua. Na ndio maana maandiko yakasema malaika juu mbinguni wanafurahi mtu mmoja anapookoka duniani na kufunguliwa dhambi zake, mtu mmoja, malaika juu mbinguni wanashangilia.
Amen. Sasa ukisikia kuwa malaika juu mbinguni wanashangilia, maana yake hapo ni kwamba mbingu inafurahia. Mbingu inafurahia jambo hilo, kwa sababu ni jambo ambalo Mungu ndilo analotaka kuliona likiendelea hapa duniani wakati huu. Kuwe na watu ambao wanafunguliwa, kuwe na watu ambao wanaokolewa, na mbingu inasema kwamba malaika wanafurahi. Neno hilo la kusema kwamba malaika wanafurahi, kwa hakika tungeweza kusema kwamba walioko mbinguni, mbinguni yuko Yesu, mbinguni wako watakatifu waliotangulia, mbinguni ndiko aliko Mungu. Kwa hiyo hii ni taarifa kwamba mbingu yote inafurahia jambo hili. Sasa kwa nini sisi tusiwe sababu ya mbingu kufurahi? Kwa nini? Tunaweza tukawa ni watu wa kuifurahisha mbingu kila siku. Amen? Ndio. Mbingu ikawa inafurahi kila siku kwa watu wanaokolewa, kwa watu wanaofunguliwa kutoka katika dhambi zao, kwa watu ambao wanamwamini Yesu. Tuna uwezo kuifanya kazi hiyo, na ni swala tu la sisi kukaa na kuishi tukitendea kazi maagizo ya Mungu. Amen. Ndio maana Paulo mtume aliyekuwa akiitwa Sauli hapo mwanzo, alipoitwa kuihubiri Injili, jambo hilo akulichukulia kwa mzaha kama jinsi ambavyo leo tunavyofanya. Akasema, ole wangu mimi nisipohubiri Injili. Ole wangu. Maana neema hiyo anayo, ukweli huo anaujua, kwa nini asihubiri Injili? Ole wa mtu ambaye hahubiri Injili. Ole wa kanisa lisilohubiri Injili. Ole kwa kanisa ambalo linakwepa gharama, halitaki kutoa pesa, watu wake hawataki kufanya hiyo kazi ya Mungu na kuhubiri Injili. Ole kwa kanisa hilo. Mungu hawezi kuwa radhi nalo. Ikiwa tunataka kumwona Mungu leo anatufurahia, tunataka kumwona Mungu leo kwa viwango vya juu kuliko tunavyovijua, tufanye kazi ya kuhubiri Injili. Tufanye kazi ya kuhubiri Injili. Mambo yote unayoona katika Biblia, miujiza, ishara na maajabu ambayo Yesu aliyafanya, aliyafanya wakati akihubiri Injili. Leo watu wengi wanataka kuona uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu katika nini? Uwezo wa Mungu upo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unajengwa, ufalme wa Mungu unaongezeka, ufalme wa Mungu unakuwa. Lakini eti tunafurahishana tu hapa, kuombeana tu hapa, kwa jina la Yesu pokea uzima, kwa jina la Yesu sijui upone na nini. Haya yote Mungu aliyeachilia, hizi karama na hivi vipawa vimekuwako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba injili inahubiriwa, watu wanaokolewa, watu wanafunguliwa kutoka katika dhambi zao, sio kinyume cha hapo. Amen. Na hii ndiyo sababu ambayo Mungu alimtumia Paulo. Biblia inasema kwamba kwa miujiza kupita kawaida. Miujiza ya kupita kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Paulo alisema ole wangu mimi nisipoihubiri Injili. Kwa sababu hiyo akajitia nia maisha yake akizunguka katika nchi mbalimbali, akizunguka na kupanda makanisa, akizunguka na kufungua huduma kila mahali. Ikawa ni kazi ambayo Paulo mtume alikuwa anaifanya. Na mtu huyu hakuoa wala kuwa na familia, maisha yake aliyatoa kwa ajili ya kuhubiri Injili. Mahali pa namna hiyo, mtu kama huyu ambaye alikuwa anatembea na kuinua bendera ya Yesu kila alikokwenda na kusema kwamba watu wanamwamini Kristo, kwa nini uwezo wa Mungu usifanye kazi juu yake? Kwa nini mtu huyu asitumiwe na Mungu hata katika miujiza kwa namna ambayo haikuwa ya kawaida?
Leo tunataka Mungu atende miujiza kama show. Haiwezekani. Wakorinto wa kwanza sura 9 mstari wa 16. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 na mstari ule wa 16. Maandiko hapo yanasomeka kama ifuatavyo: maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Na nasema neema iliyokuwa juu yake ilikuwa sababu ya yeye kuhubiri Injili zaidi ya wengine. Lakini neema hii iliambatana na utayari wake. Neema haiwezi kuja juu ya mtu ambaye yeye mwenyewe hafurahii wala hapendi. Ndio maana leo tunaona kazi za Mungu hazina uamsho, kwa sababu watu walio tayari ni wachache sana. Kazi hii ni ya gharama, kazi hii ni ya kujitoa, kazi hii ni hatarishi. Huyu Mtume Paulo aliponea kufa si mara moja, mara nyingi sana, kwa sababu kazi hii inapingwa na shetani. Lakini yeye kwa sababu alikuwa amejitia bidii kufanya hii kazi, Mungu akaweka neema ya ziada juu yake, naye akaenda kila mahali katika nchi mbalimbali akihubiri Injili. Matokeo yake yalikuwa ni makubwa sana. Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari ule wa 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Haikuwa kwa bahati mbaya, alikusudia kufanya kazi ya Mungu, alikusudia kwenda kila alikopata nafasi kwenda kuihubiri Injili. Ndio maana leo tunajifunza twendeni tukaihubiri Injili. Ndugu zangu, twendeni tuihubiri Injili. Mungu hana watu wengine zaidi yako wewe. Usije ukahesabu kwamba kuna watumishi wengine wa Mungu, Mungu anawatumia. Kuna watu wengine Mungu anawatumia. Mungu amekuokoa wewe, usimame katika nafasi yako, hubiri Injili. Leo kuhubiri Injili imekuwa ni kazi ya wachungaji, imekuwa ni kazi ya wainjilisti, tena si wote. Lakini kazi hii ni ya kila mmoja kwa nafasi yake anaweza kuhubiri Injili. Wewe watu wangapi ambao unakutana nao? Unakutana nao masokoni, unakutana nao nyumbani, unakutana nao barabarani, unakutana kila mahali uliko, hauko mwenyewe, unaambatana na watu wengine. Unayo nafasi ya kuihubiri Injili. Mwambie jirani yako uliye naye hapo, mshike mkono, mwambie kazi hii inakuhusu wewe, hubiri Injili. Mwambie neno hili ni la kwako wewe, hubiri Injili. Hebu waza kama sisi wote tungekuwa tunawaeleza watu habari za Yesu mitaani. Leo watu wangapi wangekuwa wamefunguliwa dhambi zao? Lakini kwa kitendo chako cha kunyamaza kimya, ujue hao watu unaowapita, hao watu unaowaacha, unawafungia dhambi zao. Na iko siku utalaumiwa. Watasema huyu mtu alikuwa jirani yetu, tulikuwa tunakaa naye kabisa pale pale nyumba, mbona hakutuambia hizi habari? Huyu ndiye aliyetufungia sisi dhambi. Kama angalituambia na sisi tungalifunguliwa dhambi zetu, na sisi tungeokoka. Lakini huyu jirani hakutuambia hizi habari, alizifanya siri.
Umeufanya wokovu wako kuwa siri. Umeifanya neema ya Mungu uliyopewa kuwa siri. Paulo mtume akasema, ole wangu nisipoihubiri Injili. Neno hili alimhusu Paulo mtume tu. Ole hii ni ya kila mmoja aliyeokoka. Hii ole inakuhusu wewe. Hii ole inanihusu mimi. Hii ole ni ya watu wote. Ole wetu tusipoihubiri Injili, na kwa namna hiyo tunawafungia watu wengine dhambi yao. Dhambi yao, kwa sababu hawawezi kuokolewa ikiwa hawataliitia jina la Bwana. Na hilo jina la Bwana hawawezi kuliitia asipokuwapo mtu wa kuwahubiri na kuwaeleza maana yake ni nini. Angalia Warumi. Warumi sura ya 10 mstari wa 13 mpaka 15. Warumi sura ya 10 mstari wa 13 mpaka 15. Warumi. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Sema, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Rudia tena. Ndiyo. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Ataliitiaje hilo jina wakati bado hajamwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Lazima asikie. Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Lazima uwepo mtu wa kuambia habari za Yesu. Tena wahubirije wasipopelekwa? Maana wengine wanatakiwa wasafiri waende mbali, nchi za mbali, wakahubiri huko. Wataendaje huko mbali kuhubiri ikiwa hawajapelekwa? Lazima kuwe na utaratibu wa kuwapeleka wa watu ambao watakwenda kuhubiri nchi za mbali. Kwa maana kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Unaweza kuona sasa, utaweza kuona jinsi ambavyo huyu Paulo mtume ambaye Biblia inasema kwamba kwa neema ya Mungu aliyokuwa nayo alifanya kazi kubwa kupita wengine wote, lakini siri iliyokuwepo nyuma yake, Paulo mtume alikuwa anapelekwa na kanisa, alikuwa anasafirishwa. Wako watu waliokuwa wanaangalia habari za safari zake, wako watu waliokuwa wanaangalia habari za gharama za safari za Injili. Hakuwa anakwenda yeye mwenyewe tu hivi, lakini kanisa ndilo lililokuwa pamoja naye likimsafirisha Paulo mtume akienda na kusafiri na kwenda nchi za mbali na kuhubiri na kufungua makanisa, na watu wengine wengi wakawa wanaokoka namna hiyo. Lakini nyuma yake wako ambao walikuwa wanamwezesha, wako waliokuwa wanaziangalia hizo safari na kuzigharamikia. Nyuma yake kulikuwa na kanisa, kulikuwa na watu. Warumi sura ya 15 mstari 24. Umsikie Paulo mtume mwenyewe hapo. Warumi 15:14, 24, 15:24 Warumi. Wakati wowote nitakaosafiri kwenda Spania, Spania ni Hispania ambayo tunaijua leo. Wakati wowote nitakaosafiri kwenda Spania, nitakuja kwenu, kwa maana nataraji kuwaona ninyi katika kusafiri kwangu na kusafirishwa nanyi, moyo wangu ushibe kwenu kidogo. Nitakuja kwenu, kwa maana nataraji kuwaona ninyi katika kusafiri kwangu na kusafirishwa nanyi, moyo wangu ushibe kwenu kidogo. Unaweza kuona hapa nawaandikia Warumi kwamba atakwenda kuwaona, lakini atakapokwenda kuwaona hao Warumi, wao nao wamsafirishe. Atakwenda wapi? Yeye atawaambia, lakini anawaambia wajiandae, kwa sababu anakwenda kuwaona, na pale anapokwenda kuwaona wao nao Itabidi wamsafirishe kama jinsi ambavyo alisafirishwa na wengine akafika hapo Rumi, wao nao wamsafirishe kutoka Rumi kwenda kule ambako anakwenda. Wakorinto wa kwanza sura 16. Wakorinto wa kwanza sura 16 mstari wa 5 mpaka wa 7. Wakorinto wa kwanza sura 16 mstari wa 5 mpaka wa 7. Lakini nitakuja kwenu. Huu ni waraka mwingine anauandika kwa kanisa la Korinto. Lakini nitakuja kwenu nikiisha kupita kati ya Makedonia, maana napita kati ya Makedonia. Labda nitakaa kwenu, naam, labda wakati wote wa baridi, mpate kunisafirisha kokote nitakako kwenda. Unamsikia Paulo mtume? Tunalisikia neno hilo. Akifika hapo wafanye nini? Wafanye nini? Wamsafirishe. Paulo mtume alifanya kazi kubwa sana. Yeye ndiye ambaye alikwenda kule nchi za Ulaya, akazunguka sana kule kuhubiri Injili. Na leo tunaona kwamba ni Paulo mtume, lakini mimi nakwambia wako watu waliokuwa nyuma ya huduma ya Paulo mtume. Leo watu hao wanadamu watakuwa hawajui, lakini Mungu anawajua. Mungu anawajua watu waliotoa pesa zao kwa huduma ya Paulo mtume. Mungu anawajua watu waliosimama pamoja na Paulo mtume kuhubiri Injili katika hizo nchi. Amen. Kwa sababu ndivyo maandiko hapa yanenavyo. Mpate kunisafirisha kokote nitakako kwenda, maana sipendi kuonana nanyi sasa katika kupita tu, kwa sababu nataraji kukaa kwenu muda kidogo, Bwana akinijalia. Hizi ni taarifa ambazo alikuwa anawapelekea kabla hata hajafika, na ilikuwa ni kawaida wakati huo watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanasafiri kwenda huku na huku na huku walikuwa wanasafirishwa na kanisa, na hivyo kazi ilikuwa ni nyepesi, ilikuwa ni rahisi sana ya kuhubiri Injili kwa ajili ya utayari wa watu ambao walikuwa tayari kufanya kazi na watumishi wa Mungu. Tito sura ya 3 mstari wa 13. Kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 13. Zena yule mwanasheria, Zena yule mwanasheria na Apolo uwasafirishe kwa bidii, wasipungukiwe na chochote. Angalia Biblia. Anaagizwa hapa Tito, huyu ni mwanafunzi wa Paulo, anaitwa Tito, waraka aliandikiwa Tito. Anaambia kwamba hao watu wawili hao, Zena yule mwanasheria na Apolo, uwasafirishe kwa bidii wasipungukiwe na nini? Yaani aangalie mahitaji yao yote, kama ni chakula cha njiani nini, awasafirishe. Matendo ya Mitume sura ya 15. Matendo ya Mitume sura ile 15 mstari wa 2 mpaka wa 3. Matendo sura ya 15 mstari wa 2 mpaka mstari wa 3. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Basi wakisafirishwa na kanisa, wakapita kati ya nchi ya Foinike na Samaria, wakitangaza habari za kuongoka kwao mataifa, wakawafurahisha ndugu sana. Wakisafirishwa na nani? Wakisafirishwa na nani? Kanisa. Ndivyo injili ilivyoweza kuhubiriwa wakati ule, ikaenea katika nchi nyingi sana sana. Wakorinto wa pili sura ya kwanza Mstari wa 15 mpaka 16. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 16. Nami nikiwa na tumaini hilo, nalitaka kufika kwenu hapo kwanza, ili mpate karama ya pili, na kupita kwenu na kuendelea mpaka Makedonia, na tena toka Makedonia kurudi kwenu, na kusafirishwa nanyi kwenda Uyahudi. Nitakapofika kwenu, nitakaporudi kwenu, munisafirishe kwenda wapi? Halikuwa ombi. Hakusema naomba munisafirishe. Lilikuwa ni agizo. Kwa sababu agizo hili ni agizo la kuhubiri Injili. Amen. Hazikuwa safari za kutalii hizi. Hakuwa anapita na shangaa shangaa. No, alikuwa anakwenda na kuhubiri Injili. TWENDENI TUKAIHUBIRI Injili. TWENDENI TUKAIHUBIRI Injili. Kwa hiyo nikwambie, ijapokuwa watu hawa wao wenyewe walikuwa hawaendi, lakini walikuwa wanahakikisha watumishi wa Mungu wanakwenda kuhubiri Injili. Ukweli ni kwamba walikuwa wanahubiri Injili pamoja na watumishi wa Mungu. Maana wao wasingeweza kumsafirisha, asingeweza kufika huko na kukutana na hao watu akawahubiria hizo habari njema. Lakini kwa sababu wako watu ambao walikuwa wanagharimika, wako watu ambao walikuwa wanasafirisha, walikuwa wanatoa fedha zao, walikuwa wanatoa mali zao. Kazi kubwa aliyoifanya Paulo, wako watu ambao majina yao yako kule juu mbinguni, walio sababu ya Paulo kuweza kusafiri kila mahali alikokwenda na kuhubiri hiyo Injili katika jina la Yesu. Mungu kwa makusudi kabisa anaruhusu jambo hili. Anaruhusu jambo hili ili kila mmoja apate nafasi ya kuishiriki kazi hii iliyo ya thamani kubwa mbinguni katika jina la Yesu. Kwa namna hiyo hiyo ndio maana sisi nasi tumepata hii neema, tumepata kibali hichi. Ndugu zangu, hii ni nafasi adhimu kwa watu ambao wanaofunuo. Ikiwa Mungu ametuamini, imefika mahali ametuamini kwamba twende nchi za ugenini tukahubiri Injili, hii ni neema. Nasema hii ni neema. Kwamba twende nchi za ugenini tukafungue matawi huko, tukaanzishe kazi. Hii ni neema ya ajabu. Sijui kama unafahamu. Hii ni neema ya ajabu. Hii ni nafasi adhimu ambayo wengine katika utumishi wao hawakuwahi kuipata. Wengine katika huduma walizokuwa nazo hawakuwahi kupewa hii neema. Maana ni neema ya Mungu tu, wala si sisi, lakini ni Mungu ameamini kwamba kile alichotupatia, kile tulicho nacho ambacho kimetoka kwake, kina uwezo wa kuwasaidia na watu wengine, kina uwezo wa kuwafaa na wengine walio nje ya nchi yetu katika jina la Yesu. TWENDENI TUKAHUBIRI Injili. TWENDENI TUKAHUBIRI Injili. TWENDENI TUKAHUBIRI Injili. Amen. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Haya makanisa ya Makedonia yalisapoti sana huduma ya Paulo. Makanisa ya Makedonia yalisapoti sana sana. Ndio maana ukisoma Biblia katika nyaraka za Paulo mtume, mara nyingi alikuwa anapenda kwenda Makedonia. Akisafiri hivi lazima aende Makedonia kwa sababu ya neema iliyokuwepo Makedonia. Yeye mwenyewe alikuwa anafurahia kwenda huko kwa sababu alikuwa na supporters wengi, kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanaiwezesha kazi ile ambayo alikuwa anaifanya huko. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Huko Makedonia kulikuwa na shirika kabisa, kulikuwa na organization ambayo kazi yake ilikuwa ni hiyo ya kusimamia injili ihubiriwe. Kwa hiyo kulikuwa na shirika la kuwahudumia watakatifu. Sasa hata leo yako mashirika, japokuwa hapa kwetu sidhani kama yako, lakini wenzetu wengine katika nchi zilizoendelea wanayo mashirika ambayo yenyewe maalum kazi yake ni kuhubiri injili, na wanawezesha watu wengine ambao wanataka kufanya kazi hiyo ya kuhubiri injili, inawezesha. Na kwa sababu ya kujitoa kwa watu hawa, utayari aliokuwa nao Paulo na kujitoa kwake na kuhatarisha maisha yake, maana maandiko yanaeleza jinsi ambavyo alikwenda sehemu zingine zilizokuwa ni za hatari sana, hata mahala pengine alikaribia kufa, alipigwa na watu ambao walikuwa wanaipinga injili. Lakini yeye ndani yake alikuwa anasema, ole wangu nisipoihubiri injili. Alipoinuka hapo, bado hakuvunjika moyo, akasonga mbele, akahubiri injili. Matokeo yake Mungu alimtumia Paulo kwa miujiza ya ajabu, kwa ishara na kwa nguvu. Alipoliitia jina la Yesu, mambo yasiyokuwa kawaida yalitokea. Kwa hiyo mimi nikwambie, leo hatuoni miujiza ya kutisha kwa sababu sisi tumejifungia kwamba tutahubiri injili hapa tulipo. Sasa kama tuko hapa tumejifungia hapa, tunahubiri injili humu ndani, miujiza ya nini? Kwani wewe umeshamwamini Yesu tayari? Labda tu pale ambapo unahitaji uponyaji, Mungu ataponya kwa sababu ya rehema zake na huruma zake. Lakini ziko ishara, iko miujiza, yako maajabu ambayo maandiko yanasema ya kupita kawaida, hatuwezi kuyaona hapa. Tunaelewa? Mpaka tujitie nia kuhubiri injili na kuwaendea watu wengine ambao bado hawajahubiriwa. Lazima tukubali kugharimika na kuwaendea watu wengine kokote kule waliko, maana Mungu anataka kujithibitisha na kujidhihirisha katikati yao kwamba yeye ni Mungu wa kweli ambaye anaweza kuwahudumia, akawasaidia watu, akawaponya watu, akawatoa watu katika hatari zao, akawatoa watu katika shida zozote zile. Yeye huyo Mungu anao uwezo wa kufanya lolote lile ambalo wanadamu hawawezi kufanya. Sasa Mungu anajitukuza namna hiyo katikati ya watu wasioamini. Lakini pia watumishi wale ambao wanatumika namna hiyo kueneza injili na kwenda kote kote duniani wakiwa tayari katika mazingira yoyote yale, Mungu anaweka ndani yao karama, anaweka ndani yao uweza wa kufanya hizo ishara na miujiza, kuwafanya wasioamini wapate kuamini. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11 halafu mstari wa 19 mpaka 20. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11 halafu mstari wa 19 mpaka 20. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Miujiza ya aina gani?
Miujiza ya aina gani? Mstari wa 19 mpaka 20. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote. Huo ni uamsho. Huo ni uamsho. Watu ambao walikuwa wanatumia uganga, walikuwa wanatumia vitabu, wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tayari kuhubiri Injili bila kuhesabu gharama, lakini nia yetu ni kuona watu wanafunguliwa na kusamehewa dhambi zao, Mungu ataachilia uweza wake na tutaona watu wengi wakija kwa Yesu kwa njia iliyo rahisi sana sana, kwa sababu yeye mwenyewe atajithibitisha sana. Lakini sio hilo tu, tunapokuwa tayari kugharimika na kusafiri na kuhubiri Injili huku na huko, Biblia inaeleza jinsi ambavyo makanisa yanatiwa nguvu. Katika kusafiri kwangu sehemu mbalimbali kwenye Injili, nimekutana na watumishi wa Mungu wengine ambao walishakata tamaa. Wamekutana na mambo mazito, walishakata tamaa. Sehemu moja nilikuta mchungaji wa Kipentekoste ambaye aliacha huduma, amekuwa mganga wa kienyeji. Nilipofika pale, watu wale wakaja kuniona kwamba ninawasaidiaje sasa, maana amekwisha kuwa mganga wa kienyeji, kwisha kukata tamaa. Na kufika kwetu kwenye ule mji, tayari watu waliokuwa wamevunjika moyo, watu waliokuwa wamekata tamaa, watu ambao walikuwa hawana tumaini tena, tulipowakuta wakasikia lile neno, wakaona uweza wa Mungu, wakaona uponyaji katikati yao, wakaona tena yale ambayo walikuwa yako mbali na wao, wakayaona tena yamefanyika mahali pale. Wale watu walitiwa moyo. Wale watu walitiwa moyo. Wakaona kumbe bado Yesu anawakumbuka, kwamba bado Yesu anawapenda, na waliokuwa wagonjwa wao wakaponywa. Ikawa tena ni kutiwa moyo, wale watu wakaamka tena. Huyu mtumishi ambaye alikwisha kuwa mganga wa kienyeji, nilipokutana naye nikamwambia, huna sababu ya kuwa mganga wa kienyeji. Kwa nini utumikie shetani ambaye ulishaachana naye? Hebu nenda kalete vile vitu vyako, nenda kalete ule uganga. Yule mtu akaja ameleta mafurushi, masalfeti ameleta pale, tukapiga kiberiti na moto, alafu tukaomba juu ya wale pepo ambao walikuwa wanamuonea, juu ya ule uganga na ile mizimu iliyokuwa inamtumikisha. Kwa jina la Yesu, yule mtu akafunguliwa, akasimama tena katika imani, akarudi tena katika utumishi. Tunapozunguka namna hiyo, kanisa linatiwa moyo. Amen. Sehemu nyingine tulikwenda tukakuta watu hawa wamekata tamaa, walishajenga jengo la kanisa limeishia kwenye linta, lakini wamekoma hapo, ni miaka imepita, hawana nguvu tena. Tukawa tumefika pale, wakatuchukua wakatupeleka katika lile jengo, wakasema hili ni jengo ambalo tunajenga la kanisa, lakini lilisimama muda mrefu sana. Askofu, tunaomba leo uweke jiwe la msingi kwenye hili kanisa. Sasa hebu waza, hili kanisa limesimama miaka mingi, sasa wanataka mimi niweke jiwe la msingi, yani ionekane kwamba niliweka jiwe la msingi kwenye jengo ambalo yani hata lilikofia haijulikani. Lakini tukakubali, tukaenda siku hiyo pale rasmi, tukazindua lile jiwe la msingi, tukafanya maombi. Alafu ilikuwa ni Jumamosi nakumbuka. Kesho yake nikaambia kwamba ibada tutafanya humu ndani.
Wakaalika watu, tukaja kufanya ibada pale asubuhi. Nikawaambia piteni mitaani, waambie watu waje kwa ibada ya jioni, walete wagonjwa na watu wote wenye mateso waletwe hapa, kwa sababu Bwana atawafungua watu ndani ya jengo hili hili ambalo halijaisha. Wakaalika watu jioni hiyo hiyo, siku hiyo hiyo mchana, wakazunguka wakazunguka wakazunguka, jamani njoni, kuna watumishi wa Mungu wamekuja hapa, njoni kwa maombi, wagonjwa njoni, wagonjwa njoni. Watu wakaja mahali pale. Walipofika mahali pale, tukawaeleza habari za Yesu anayeokoa, tukawaeleza habari za Yesu anayeponya, tukawaeleza habari za Yesu anayefungua. Tukaanza kuwaombea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wakatokwa na pepo, watu wakafunguliwa, watu wakaponywa. Kulikuwa na mtoto mmoja ana miaka 3, alikuwa hawezi kutembea. Tukaomba kwa jina la Yesu, yule mtoto atembee, yule mtoto atembee. Tukavunja zile nguvu za giza. Oh, siku ya pili yake muujiza ukatokea, yule mtoto akatembea. Kulikuwa na wamama fulani hivi ambao walikuwa hawajapata watoto miaka mingi, miaka mingi, wakafika mahali pale, tukaomba kwa jina la Yesu, matumbo yao yafunguke kwa jina la Yesu, hawa wanawake wazae watoto. Wanapiga simu sasa hivi kwamba wale wamama wamepata watoto, na mama wenyewe wanatupigia simu kwamba wamepata watoto. Lakini la kufurahisha ni kwamba baada ya kupita kwetu pale kwenye ule mji na kwenye lile kanisa, tukaombea watu, yaani hawaishi kushukuru. Wasema watumishi, tangu wakati ule mmepita hapa, yaani kanisa limeamka, watu wanaongezeka, watu wamekuwa wengi, jengo tumekwisha kupaua sasa, tunamalizia na mtakuja kuzindua hili jengo tutakapomaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo safari hizi sio bure, sio za bure. Unafika mahali watu wamekata tamaa, lakini ujio wenu pale, kila kilichokuwa kimelala kinaamshwa tena katika jina la Yesu. Inakuwa ni faida kwa kanisa. Matendo ya Mitume sura 16. Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 4 mpaka wa 5. Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 4 mpaka wa 5. Basi walipokuwa wakipita kati ya miji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu ili wazishike. Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku. Haleluya, haleluya. Kanisa la Mungu linatiwa nguvu. Wale watu walikuwa wamechoka, wamekata tamaa. Tunapokuwa tunakwenda maeneo hayo kuhubiri Injili, kitu kingine kinatokea. Tulikwenda kule mikoa ya kusini, wote mnakumbuka mwaka jana. Nilipofika pale, nikawaita wachungaji wa makanisa yote yote. Kutokana na hali ya kule sikujali, nikasema tu ni kanisa ambalo linahubiri Injili, wote wote wachungaji, haijalishi hata kama sio Pentekoste, wote njoni, njoni, tunataka kufanya mkutano mkubwa kwenye huu mji, njoni. Wakaja watumishi wengi pale. Kaambia sikiliza, tunataka kufanya mkutano mkubwa. Huu mkutano sio wa dini yoyote. Huu mkutano ni wa kumhubiri Yesu. Na ninyi mko kwenye mji huu, ninyi mnamhubiri Yesu. Sisi wote ni wamoja. Kwa hiyo tunajiandaa, tunafanya maandalizi yote, tunafanya huu mkutano. Yeyote atakayemwamini Bwana Yesu hapa, sisi wote hapa kama watumishi wa Mungu tunaweza watu hawa tukawakaribisha kwenye makanisa yetu. Tukafanya huo mkutano mkubwa ambao watu wengi waliokoka. Mimi nakwambia makanisa ya mji ule yalitiwa moyo, yalitiwa nguvu. Na hata sasa wanasema kwamba tumishi, kile kitu tulichokianzisha sasa hivi tuna vikao, wachungaji wote hapa, tunapanga semina, tunapanga mikutano mingine, tutakutaarifu. Hata kuna mipango mingine, mikutano mingine tunafanya. Yaani sasa hivi tuko wamoja, kanisa limetiwa nguvu. Kanisa la Mungu limetiwa nguvu. Amen. Twendeni tukaihubiri Injili.
Twendeni tukaihubiri Injili. Lakini sio hilo tu. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo watu wale wanaohusika katika kuipeleka Injili kokote kule inakohubiriwa, wakahusika kuwapeleka na kuwasafirisha watumishi wakaenda kuhubiri Injili kokote wanakokwenda, Mungu anawahesabu watu hao kwamba thawabu ile anayopata yule mtumishi, thawabu ile ile itakuwa juu ya wale wanaohusika katika maandalizi na kumsafirisha mtumishi huyo kokote kule anakokwenda. Thawabu ni moja, thawabu ni ile ile. Wewe hujaenda, lakini kile ambacho Mungu atakihesabu kwa mtumishi kinahesabiwa kwako. Mathayo sura ya 10, kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 mpaka 41. Kitabu cha Mathayo sura ile 10 mstari wa 40 mpaka 41. Awapokeaye ninyi anipokee mimi, naye anipokeaye mimi ampokee yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Nabii hapa maana yake ni mtumishi wa Mungu, mtu aliyetumwa na Mungu. Biblia hapa inatumia jina ampokeaye, lakini ni zaidi ya kumpokea mtu. Ni zaidi ya kumpokea mtu. Wewe ambaye unamsaidia nabii, wewe ambaye unamwezesha mtumishi wa Mungu asafiri na kwenda huko aendako kuhubiri Injili, maandiko yanasema ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Unafanya kazi ya Mungu na kumsaidia mtumishi wa Mungu, wewe nawe utapata thawabu ile ile anayopata mtumishi wa Mungu. Amen. Maana yake ni nini? Mungu atakuangalia kwa jicho lililo tofauti na hapo mwanzo kabla. Wewe unafanya kazi ya Mungu, unatumia sijui ni pesa yako au ni nini, kazi ya Mungu. Sasa Mungu atakuangalia kwa namna ya pekee, atakuhudumia kama mtumishi wa Mungu, ataangalia biashara yako kama biashara ya mtumishi wa Mungu. Sababu mtumishi wa Mungu si yule tu anayehubiri, hata yule ambaye anatoa mali yake, yeye naye anamtumikia Mungu, huyo naye ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu manake ni yeyote anayemtumikia Mungu. Sasa kumtumikia Mungu kupo kwa namna nyingi. Wako watu ambao wanamtumikia Mungu kwa fedha zao. Wako watu ambao wanamtumikia Mungu kama nilivyo mimi kwa maisha yangu, kwa kuhubiri namna hii. Huo wote ni utumishi, na ni utumishi ambao unategemeana. Huu mwingine hauwezi kusimama kufanya vizuri kama huyu mwingine yeye naye hakufanya sehemu yake. Kwa hiyo wote tunakuwa kama ni watumishi wa Mungu. Amen. Na kwa namna hiyo Mungu atambariki mtu huyo kama anavyombariki mtumishi mwingine yeyote wa Mungu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Twendeni tukaihubiri Injili. Twendeni Mozambiki tukahubiri Injili. Twendeni Mozambiki tukahubiri Injili. Amen. Amen. Na nina uhakika yako mambo mengi makubwa Mungu atakwenda kutenda. Utakuwa na sehemu wewe nawe kama mtumishi wa Mungu, na thawabu ile ile ya nabii wa Mungu itakuwa juu yako wewe nawe pia. Na tena Mungu atakutukuza kwa sababu wewe nawe umekuwa sababu ya Mungu kutukuzwa kwa mambo yote ambayo yatakuwa yanakwenda kutendeka kule katika jina la Yesu. Umejifunza nini? Mahali pale ulipo, simama juu.